Kustiri uchi wake. Lakini lengo la pili la vazi ni pambo. Mwenyezi Mungu ameteremsha nguo, ametuamrisha kuvaa ili vazi hilo litupambe. Unavaa na unapendeza. Ndiyo maana unakuta sisi kama wanadamu tunashughulika na kujishughulisha kushona nguo kwa fashion za aina tofauti ili kuweza kutimiza lengo hilo la kwamba nguo pamoja na kwamba imestiri uchi, lakini pia inakupamba, inakuweka katika muonekano uliokuwa mzuri. Lakini lengo la tatu la vazi ni uchamungu. Lengo la tatu la vazi ni kumtumikia Allah Subhana wa Ta'ala. Ni kuvaa kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah Subhana wa Ta'ala. Ni kuvaa ili kupitia vazi hilo uwe umemwabudu Mwenyezi Mungu. Ni kuvaa na vazi hilo lile ni sababu ya wewe kupata thawabu na kupata radhi za Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo la nguo ni ima istiri aura, ama ikupambe, ama uchamungu. Lakini Mwenyezi Mungu alipolizungumzia lengo la tatu la vazi, walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu hilo ndilo bora, hilo ndio kheri kwenu. Ina maana kwamba vazi likikustiri uchi, likikupamba, kama si vazi la uchamungu lililofuata kanuni alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala na alizozielekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi vazi hilo linakuwa ni vazi ambalo kwako halina maana kabisa. Ili vazi lako liwe na maana, basi ni lazima liwe limechunga mipaka ya Allah Subhana wa Ta'ala na limechunga maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa vazi hilo la uchamungu ni lipi? Vazi la uchamungu amelielekeza mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbili za Qur'ani. Aya ya kwanza ni katika Surati Nur, sura ya 24 aya ya 31, na aya ya pili ni katika Surati Al-Ahzab sura ya 33 aya ya 59. Katika Surati Nur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Waislamu wanawake. Alitangulia kuwaambia Waislamu wanaume katika aya ya 30, waambie Waislamu wanaume wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, hilo ni takaso kwao. Kisha aya 31 ndio ikatugeukia sisi wanawake. Mwenyezi Mungu akasema, wakul lilmu'minat, na waambie Waislamu ama waumini wanawake, kwanza wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe uzuri wao isipokuwa ule unaodhihirika, na waangushe shungi zao mpaka vifuani mwao. Aya ndefu huko mbele ikaeleza wale watu ambao kisheria tunaruhusiwa kupunguza stara mbele yao. Vazi la uchamungu limeanzia na kuinamisha macho. Wewe binti wa Kiislamu umevaa hijabu yako vizuri, imekufunika mwili wako vizuri, alafu ukawa unatembea macho mia mia, wewe bado hujajua maana ya hijabu, kwa sababu hijabu inaanzia kwenye kuinamisha macho. Lakini hijabu baada Kwenye kulinda tupu. Ina maana haina maana yoyote kama wewe binti wa Kiislamu unavaa vazi lako zuri la stara, unavaa baibui lako, unavaa mtandio wako mzuri, mwenyewe una soksi miguuni, umefunika na uso wako, unavaa nikabu, alafu Juma, Abdala, Huseni wote wanakufahamu kiundani wewe ukoje. Hilo vazi kwako linakuwa halina maana yoyote. Wewe uko uchi, japokuwa umefanya nini? Umevaa. Kwa sababu wakati unatembea mbele ya Haoki na Juma, wenyewe wewe unajiona umevaa, lakini wao wanakuona uko uchi, kwa sababu wanafahamu umbile lako la ndani likoje. Kwa hiyo stara inaanzia kwenye kuinamisha macho. Kwa nini imeanzia kuinamisha macho? Kuinamisha macho maana yake ni kuwa na haya. Binti wa Kiislamu anatakiwa kuwa na haya. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuwa na haya. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alhayau minal iman, kuwa na haya ndiyo imani. Ina maana kama wewe huna haya bado hujawa muumini wa kweli. Ukiwa na haya hutotazama vile ambavyo haufai kuvitazama. Ukiwa na haya hauwezi kukubali kuacha mwili wako ukawa wazi. Ndiyo maana hijabu imeanzia kwa kukutaka wewe kuinamisha macho, yaani kuwa na haya. Lakini ikakutaka pili ustiri tupu, kwa sababu mtu mwenye haya hawezi kwenda kumvulia mtu nguo zake, ataistiri tupu yake. Mtume swalla salam anatuambia hazini mwenye kuzini isipokuwa wakati anavua nguo zake anaivua na imani yake. Hazini mwenye kuzini isipokuwa wakati anazivua nguo zake, basi anaivua na nini? Na imani yake. Kwa hiyo wewe binti wa Kiislamu ukishindwa kustiri tupu yako, maana yake unaivua imani yako. Yaani hufai wewe kuitwa binti wa Kiislamu. Ile sifa ya imani unakuwa umeipoteza. Lakini aya ikaendelea baada ya kuinamisha macho na kuzihifadhi na kuzilinda tupu, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika vyenyewe. Hapa tunafafanuliwa kwamba sifa ya hijabu basi isidhihirishe maumbile. Maumbile yanayodhihirika yawe ni yale ambayo hata uyafiche vipi yataonekana. Kwa mfano, wale wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema ya miili mikubwa, ya shape, wakawa na neema za Allah huko nyuma, hata uvae nguo pana kiasi gani, upepo ukipiga pap, neema zinaonekana hazionekani? Hapo itakuwa imedhihirika yenyewe, lakini wewe haujaidhihirisha. Lakini kama una hizo neema za Mwenyezi Mungu, alafu ukavaa kiskini jinsi chako, alafu ukavaa nguo iliyokubana, alafu ukavaa nguo inayoonyesha ndani umevaa skin tight, alafu juu umevaa dira, dira lenyewe linaonyesha, hapo havijadhihirika, bali umevidhihirisha. Unakuwa wewe mwenyewe ndio umedhihirisha vile ambavyo Allah amekataza visidhihirike. Lakini kama utakuwa umejitahidi ukubwa wa jitihada yako, lakini bado kuna baadhi ya vitu vikaonekana, hapo wewe huna lawama, kwa sababu vimedhihirika vyenyewe na si wewe uliyevidhihirisha. Lakini tukaendelea kuambiwa na wateremshe shungi zao mpaka vifuani mwao. Kwa hiyo hapa tukafafanuliwa pia sifa ya shungi ambalo unatakiwa kulivaa. Shungi hilo basi liwe limeteremka na limeficha kifua. Sio umevaa shungi alafu kifua bado kinafanya nini? Kinadhihirika. Umevaa kimtandio kidogo, alafu wakati mwingine mtandio wenyewe mdogo, alafu unaukunja, yani unauongezea kuwa nini? Kuwa mdogo. Kwa kinako kimepita tu hapa shwa, na wewe unasema wallahi na mimi nimevaa hijabu. Hiyo sio sifa ya stara ambayo Mwenyezi Mungu ameielekeza, ambayo anafaa stara hiyo kuivaa binti wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, wala wasionyeshe uzuri wao. Ina maana kwamba sisi kama mabinti wa Kiislamu hatufai kuonyesha uzuri wetu. Wakauona uzuri huo wale ambao kisheria hawafai kuuona uzuri huo. Lakini Mwenyezi Mungu akatutajia wale ambao wanafaa kuuona uzuri wetu. Akasema Mwenyezi Mungu, wala wasionyeshe uzuri wao ila kwa waume zao au kwa baba zao au kwa watoto wao au watoto wa waume zao au kaka zao au wana wa kaka zao au wana wa dada zao au wanawake wenzao au waliowamiliki mikono yao ya kuume au wafuasi wanaume wasiojua mambo yanayohusu uke au watoto ambao hawajajua mambo yanayohusu wanawake. Wala wasipige chini miguu yao ili yajulikane mapambo walioyaficha. Na tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu, enyi waumini, ili mpate kufanikiwa. Aya hii imetudhihirishia kwamba kupunguza stara na kuonyesha uzuri ni kwa watu maalum, ambaye mtu maalum wa kwanza anayeruhusiwa kupunguziwa stara na akauona uzuri wako ni mume. Baada ya mume anafata baba, baada ya baba anafata baba wa mume, baada yake anafata kaka, wanafuata watoto wako, wanafuata watoto wa ndugu zako, wanafuata wanawake wenzio. Lakini hapa kwenye wanawake wenzio kuna maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanapozungumziwa wanawake wenzio, wanazungumziwa wanawake wenzio wa Kiislamu na si mwanamke yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakataza wanawake wa kiswahaba kwenda kuoga mtoni. Kama uko mtoni wanakooga kuna wanawake wa Kiyahudi. Ina maana kwamba huruhusiwi kudhihirisha mwili mbele ya mwanamke asiyekuwa wa kinini, wa Kiislamu. Tupo tunasoma katika vyuo, si ndio eh? Tunasoma katika mashule yenye mchanganyiko wa Waislamu na wasiokuwa nini, Waislamu. Basi tunapaswa kujua tunapokuwa nao tunatakiwa kuchunga mipaka ya stara, kwa sababu wao imani yao ni tofauti na sisi, hawaaminiki, kwa sababu chuki walizonazo juu yetu sisi Waislamu huwa ni kubwa mno, lakini wanayodhihirisha wanadhihirisha kama vile wanatupenda. Kwa tunapaswa tuchunge mipaka ya stara na tuhakikishe kwamba hatuonyeshi sehemu ya miili yetu zile ambazo kisheria haziruhusiwi kuonekana. Katika mtihani ambao mimi ninauona kwa wanawake wengi wanaojistiri ni miguu. Unamkuta mwanamke amevaa baibui, amevaa juba, amevaa nikabu, amevaa na soksi za nini, Za mikono, lakini hajavaa soksi za miguu. Kisheria uso umeruhusiwa kuonekana, lakini miguu haijaruhusiwa kuonekana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokwenda kutembelewa na shemeji yake Asma binti Abubakar, dada wa Aisha binti Abubakar, moja ya mke katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwa na vazi ambalo halijamstiri vizuri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Asma, mwanamke anapofikia bale haruhusiwi kuonekana mwili wake wote. Akamuonyesha kwa ishara, illa hadha wa hadha, isipokuwa uso na viganja vya nini, vya mikono. Kwa hiyo kitu pekee kilichoruhusiwa kwa mwanamke wa Kiislamu kuonekana ni uso na viganja vya mikono, lakini miguu haijaruhusiwa kuonekana. Kwa hiyo katika miongoni mwa sehemu ya vazi letu sisi mwanamke wa Kiislamu ni lazima uvae soksi unapotoka nje ya nyumba yako. Ama kinyume chake, basi uwe umevaa kiatu kilichofanya nini? Kilichotumbukiza, ambacho kimeufunika mguu wote, mfano wa raba. Kama nguo uliovaa ni ndefu, ukivaa raba, basi raba inaweza ikakustiri. Lakini kinyume chake, kama miguu inakuwa iko wazi, wewe unahesabika haujavaa stara. Stara yako inakuwa haijakamilika. Kwa tunaruhusiwa kupunguza stara mbele ya hawa watu ambao nimewataja, lakini nje ya watu hao haturuhusiwi kupunguza stara. Lakini mtihani mwingine ambao upo katika stara ni tunapokuwa katika majumba yetu. Sisi wengi miongoni mwetu tunaishi kwenye extended family. Tunakaa ndani ya nyumba na mashemeji, tunakaa ndani ya nyumba na mabinamu, tunakaa ndani ya nyumba na mabinami, watoto baba zetu wakubwa na watoto baba zetu wadogo. Wakati mwingine tunakaa na mahouseboy vile vile ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Hawa wote kisheria hauruhusiwi kupunguza stara ukiwa nao. Kwa hiyo hata kama uko nyumbani ndani ya nyumba, lakini kuna kaka binamu, huruhusiwi kupunguza stara mbele ya kaka binamu. Una kaka mtoto baba mkubwa na baba mdogo, huruhusiwi kupunguza stara mbele yake. Uko pale nyumbani lakini unaishi na shemeji, unaishi na dada yako, mumewe yule ni shemeji, kisheria anaruhusiwa kukuoa kama atamwacha dada yako au dada yako atafariki. Kwa mbele yake huruhusiwi kupunguza stara. Wewe umeolewa binti wa Kiislamu, unaishi na wadogo na makaka wa mumeo, wale mashemeji, kisheria wewe huruhusiwi kupunguza stara mbele yao. Kwa unapokuwa kwenye mazingira ambayo watu hawa wapo, unatakiwa kulinda mipaka ya stara, kwa sababu wao kisheria hawaruhusiwi kukuona isipokuwa uso na viganja vya mikono peke yake. Hutakiwi kukaa kichwa wazi mbele yao, hutakiwi kuonekana mikono yako mbele yao. Kwa tunatakiwa kuangalia vile vile mazingira tunayoishi katika kuchunga mipaka ya stara yetu. Lakini aya ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumzia stara ni Surati Al-Ahzab, sura ya 33 aya ya 59. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumwambia Mtume, ya ayuhan nabii qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, ewe Mtume, waambie waumini wanawake. Aliambiwa awaambie kwanza wake zake na mabinti zake, kisha na wanawake wote waumini. Awaambie nini? Wajiteremshie vizuri nguo zao, hivyo ni karibu zaidi kutambulikana na hawataudhiwa. Mwenyezi Mungu alipotuambia tuvae, kuna malengo ya kujistiri ameyataja hapa, ambayo ni makubwa mawili. Kwanza ni identity, utambulikane, ujulikane kwamba wewe ni mwanamke wa Kiislamu. Yaani mtu akikuona asipate shida kujua kama wewe ni mwanamke wa Kiislamu au la. Vazi lako peke yake limtambulishe. Lakini pili, wala yuudhaina, na wala wasiudhiwe. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuvae ili tusipate kero na maudhi. Mwanamke wa Kiislamu anayejistiri, ukweli wa kujistiri, akavaa hijabu yake kisheria, akafuata kanuni za mavazi, akainamisha macho yake, hakuna mwanamume anasubutu kumsemesha semesha ovyo na kumtongoza tongoza na kumwambia mwambia maneno ya kipuuzi. Ukijiona wewe ni binti wa Kiislamu ambaye unajistiri, alafu bado wanaume wana courage ya kukwambia upuuzi, jichunguze. Utakuwa kuna mahala una shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Mwenyezi Mungu ameshasema kwamba wewe ukivaa stara hautoudhiwa. Ukijiona unavaa stara na bado unaudhiwa, ichunguze vizuri stara yako na uchunguze mwenendo wako. Huenda umevaa stara vizuri, lakini unatembea mwendo wa kutega. Huenda umevaa stara vizuri, lakini unaongea kwa sauti ya kuvutia. Huenda unavaa stara vizuri, lakini unajitia manukato mazuri ya kuwavuta wanaume. Huenda umevaa stara yako vizuri, lakini unajitia makeup usoni. Kuna baadhi ya mabinti unaweza ukamkuta ametia makeup yake vizuri, alafu amevaa nikabu. Mwenyewe anahisi kwamba akivaa nikabu ndo ameificha nini ile makeup. Lakini je, nikabu inaficha macho? Siku moja nilikuwa natembea barabarani na binti fulani, kavaa mwenyewe hijabu yake nzuri na nikabu yake. Kaka mmoja akawa anamwangalia kweli yule binti. Baadaye akasema, ah, macho bwana, macho bwana. Sasa mimi nikajiuliza macho yamefanya nini? Nilivyomtazama yule binti, jicho limepigwa wanja sawa sawa, limepigwa eyeshadow ya maana na vikope ameweka. Kwa hiyo umejifunika, lakini jicho limekuumbua. Kwa tunapaswa tunapojistiri basi tuchunge mipaka ya stara. Lakini ukiacha faida hii ya kwamba ukivaa hijabu unapunguza kero, bughudha na maudhiko ya wanaume, hijabu vile vile ina faida nyingine kubwa sana, faida ya kutengeneza ngozi. Faida ya kufanya nini? Ya kutengeneza ngozi. Binti anayejistiri vizuri kwa stara yake, ngozi yake inakuwa nzuri sana. Kwa nini inakuwa nzuri? Haipigwi na jua. Kinachoharibu ngozi ni ultraviolet rays. Ndiyo maana wewe mwenyewe jichunguze, Kama unavaa hijabu yako vizuri alafu huvai nikabu, hivi rangi ya uso wako na rangi ya mwili vinafanana? Niambieni jamani, vinafanana? Havifanani eh? Ipi nzuri? Yaani ipi nzuri zaidi? Ya uso, ya mwili? Ya mwili. Kwa sababu haipigwi na nini? Na jua. Ndiyo maana unakuta wanawake kinachowashughulisha zaidi kukishughulikia ni nyuso zao, wakati kumbe ungetaka kuihifadhi ngozi yako ya uso, yani solution nyepesi ni kuvaa nikabu. Kona yenyewe inakuwa haipigwi na ultraviolet rays, kwa ngozi yako ya mwili mzima inakuwa na rangi hii moja. Mwenyezi Mungu hawezi kuleta kitu alafu kikawa hakina faida. Lakini tatu, kuvaa hijabu ni ustaarabu, modesty. Mtu anayevaa hijabu ni mtu aliyestaarabika, na mtu asiyevaa hijabu tunamhesabu kwamba mtu huyo hajastaarabika. Hijabu kwanza inampendezesha zaidi mvaaji kuliko anapokaa bila ya kuwa na nini? Bila ya kuwa na hijabu. Lakini inamfanya watu wamtazame katika jicho la kipekee kwamba huyu ni mwanamke anayejiheshimu, huyu ni mwanamke anayejijali, huyu ni mwanamke aliyejithamini. Jamani, mabinti zangu, kitu cha thamani huwa hakiachwi wazi. Ukitazama katika maumbile aliyoyaumba Allah Subhana wa Ta'ala, kila kitu chenye thamani kimefichwa. Ukihangaikie ndio ufanye nini? Ndio ukipate. Hivi unaweza ukaikuta dhahabu iko juu, unaweza ukaikuta lulu iko juu, unaweza ukaikuta tanzanite iko juu. Huwezi kuikuta. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha thamani, na kitu cha thamani huwa kinafichwa, hakionyeshwi hovyo hovyo. Wewe mwanamke, Mwenyezi Mungu amekuthamini na amekuthaminisha, ndiyo maana akakutaka ujifiche kwa kuvaa vazi la stara. Yaani mtu akikuona hawezi kukudefine, anakuona uso lakini hawezi kujua yani kwamba hivi huyu mwili wake unafanana fanana vipi. Mwanamke ni kitu cha thamani, ndio maana Mwenyezi Mungu akakificha. Kumbuka wakati sisi tunasoma, nakumbuka hijab iliruhusiwa wakati sisi tukiwa tuko form 3 mwaka 1995. Kabla ya hapo tulikuwa tunakwenda shule, umevaa mavazi yasiyokuwa stara, alafu umevaa na baibui juu na mtandio. Ukifika getini unavua baibui, unavua mtandio, unabakia wazi. Lakini alhamdulillah, tulivyokuwa form 3 katika sherehe za Maulidi, Mzee Mwinyi Allah amrehemu na ampe pepo ya daraja la juu kabisa, akaturuhusu kwamba kuvaa hijabu mashuleni na maofisini ruksa. Tulipoanza kuivaa hijabu, wale wanafunzi wenzetu wasiokuwa Waislamu wakaanza chokochoko na challenges. Kwa mfano, mtu anakuja anakwambia hivi, wewe ukivaa hivyo usikii joto? Na mimi nilikuwa na wajibu, na wewe ukivaa hivyo usikii baridi? Maana kama nikijifunika joto, wewe ukikaa wazi si baridi?
Lakini wako watu wanakudiscourage, yani hata kama ukivaa hivyo upendezi, ukivaa hivyo unaonekana kama mzee. Hiyo ndio kuniambia binti huyo hapo amejistiri, mdogo huyu, ukimuona unasema huyu ni mzee, kwa sababu amevaa nini? Amevaa hijab. Kwa hiyo ziko kauli nyingi za kukatisha tamaa ambazo mnapewa mnapokuwa mashuleni ili kuwa discourage msiendelee kuvaa vazi la nini? La hijabu. Wewe kama binti wa Kiislamu lazima uwe na hoja tena zenye nguvu za kulitetea vazi lako. Nakumbuka wakati hijabu imeruhusiwa kwenye shule niliyosoma mimi, Forodhani Secondary School, nilikuwa binti wa kwanza kwenda shuleni nimevaa hijabu. Yaani iliruhusiwa leo, kesho nikaenda nimevaa. Nilikutana na challenge nyingi sana, kwa sababu tulikaa wiki nzima, shule nzima niko peke yangu. Wiki ya pili ndo wakaanza kina Ukti Mwanafumo na wengine, sababu Mwanafumo mimi nimesoma naye shule moja, mzungumzaji atakayefuatia baada yangu. Siku moja kwa break time nimetoka nimekaa kwenye corridor pale, nimeegemea zangu kwenye corridor, akapita mwalimu mmoja ambaye si Muislamu. Mimi walikuwa wanapenda kuniita Mdidi, jina langu mara nyingi siitwi, naitwa Mdidi tu. Akaniambia, we Mdidi we, yaani umevaa sketi hili refu, alafu shule yenyewe gorofa hii, hivi ghafla pametokea hatari hapa, utaweza kukimbia? Mimi nikamuuliza, hivi pakitokea hatari baina yangu mimi na wewe, atakayeshinda kukimbia nani? Mimi kweli nimevaa sketi ndefu, lakini ina marinda pana, naweza kupiga step vizuri tu, lakini wewe mwalimu piga bonge moja la umini. Hivi baina yangu mimi na wewe nani anaweza kushindwa kufanya nini? Kushindwa kukimbia. Neno hilo lilimfanya mwalimu aniambie mimi sina adabu, na akaenda kunishitaki kwenye kamati ya nidhamu nimemtukana. Nikashangaa naitwa kwenye jopo la kamati ya nini? Ya nidhamu. Kuwapa hoja, kamati ya nidhamu ikashindwa kuniona wapi nipo guilty. Lakini mwalimu hakukubali. Nikaitiwa mzazi. Babangu akaja. Kafika ofisini kwa mkuu wa shule, mkuu wa shule hapa, yule mwalimu hapa, mwalimu wa nidhamu hapa, baba hapa, mimi hapa. Anauliza, kafanya nini kwani? Mimi ninavyofahamu mwanangu sio stubborn. Anaelezewa huyo amemtukana mwalimu. Kamtukanaje? Mwalimu akaelezea. Sasa baba akauliza, hapo tusi liko wapi? Maanake labda mimi sifahamu nini matusi, lakini we mwalimu umemprovoke huyu binti. Yeye amevaa stara yake, we inakuhusu nini? Kama ataweza kukimbia, atashindwa, atadondoka, we inakuhusu nini? Kwa tunapovaa vazi hili la stara tunakutana na a lot of challenge mashuleni, maofisini. Wewe kama binti wa Kiislamu lazima uwe na hoja za kulitetea nini vazi lako. Yaani usikubali kuwa brainwashed. Eti mtu anakwambia kuvaa stara ni kukosa ustaarabu. Kabla ya kuja mavazi watu walikuwa wanatembea uchi, walikuwa wanaitwa sio nini, wastaarabu. Hivi ukivaa ndo unakuwa mstaarabu au ndo unakosa ustaarabu? Kwa tunapaswa sisi kama mabinti tuvae vazi hili with confidence, tukijua kwamba tunatekeleza amri ya nani? Amri ya Allah Subhana wa Ta'ala. Na ukifanya hivyo utapata faida kwanza hapa duniani, lakini utapata faida zaidi Kesho akhera. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hayya 'alal falah.